Wa tatu. Na tumejifunza haya madhara ya dhambi. Aina kubwa ya madhara ya dhambi inatokana na mapokeo. Kuna vitu ambavyo tumevishika na tulivyovishika hivyo vitu vikatutengenezea dhambi, vikatutengenezea uhalali wa dhambi. Na uhalali wa dhambi unapoendelea, tunarithishana kizazi kwa nini? Kwa kizazi. Kwa hiyo unakuta hata watoto wanaokuja mbeleni, ukiwaambia kwa habari ya Christmas ambao hawajapita JCC, wanaweza akakupiga mawe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na hata leo ukitoka tu ukitaka ushambuliwe na ulimwengu mzima, ongelea kitu kinachoitwa Christmas, ukweli kuhusu Christmas, utashambuliwa. Lakini ndani ya hii sikukuu tumeona yale mawazo au yale madhumuni ya shetani yakifanya kazi. Bwana apewe sifa. Ndio mwezi ambao, ndio sikukuu ambayo tumeona ikiongoza kwa uchafu duniani. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ndio sikukuu ambayo inaongoza kwa uchafu duniani. Sikukuu zipo nyingi za dini nyingi, lakini hii Christmas ni sikukuu inaongoza kwa uchafu ulimwengu mzima, na watu wanajiandaa kwa ajili ya masherehe na matamasha ya uzinzi, ya uchafu wa kila aina, ya ushoga, ya usagaji, kila kitu ni hapa kwenye sikukuu. Bwana asifiwe sana. Utoaji wa kafara, Bwana apewe sifa. Mfano hii miezi ya Desemba ukitembea barabarani ni majani tu. Kwani ni kwa sababu kuna kitu katika hii Desemba na siku yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama ilikuwa ni wangefanya tu kama sikukuu kama sikukuu tu, isihusishwe na ibada, mimi singelisumbua. Lakini pale unapoihusisha na ibada, halo, unapoihusisha na nini? Na ibada, hapo ndipo tunakosea kabisa. Bora ingebaki tu sikukuu kama hivi ya Mapinduzi. Jana Mapinduzi wakacheza na mpira wakashangilia nini na nini, safi, baki hivyo. Lakini unapoihusisha na ibada, hapo ndipo kwenye makosa makubwa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa tumejifunza wiki iliyopita kwa habari ya makanisa saba ambayo yako Efeso, yako Asia Ndogo. Tukaangalia kwa kina, nataka leo pia tuyaangalie. Katika Ufunuo wa Yohana, kitabu cha Ufunuo wa Yohana, kitabu ambacho baadhi ya watu wanakipita tu, hawakisomi wala kukifundisha, lakini mimi nitakita kukifundisha kwa sababu ni kipindi ambacho tunatakiwa tukijue kitabu cha Ufunuo. Katika kitabu cha Ufunuo ile sura ya kwanza ya kitabu cha Ufunuo, katika sura yake ya kwanza ya kitabu cha Ufunuo inatuonyesha maono ambayo Yohana alionyeshwa na Yesu mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maono ambayo Yohana alionyeshwa na Yesu mwenyewe. Sura ya kwanza ya kitabu cha Ufunuo mstari wa kwanza anasema ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwapo upesi. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana. Bwana Yesu apewe sifa.
Aliyopewa na Mungu kwa ajili ya kuwaonyesha watumishi wake, kuonyesha watu wake mambo ambayo hayana budi kuja, ambayo yako mbele yetu. Tunaposema ufunuo, maana yake ni kwamba unafunuliwa vitu ambavyo wewe huna uwezo kuviona au kuvitambua. Tunaposema ufunuo, ufunuo, neno ufunuo, revelation, ufunuo, ufunuo ni kuonyeshwa vitu ambavyo, kuonyeshwa vitu vilivyoko sirini ambavyo huna uwezo wa kuviona, ambavyo huna uwezo wa kuviona, huna uwezo wa kuviona. Kwa hali yako ya kibinadamu huna uwezo wa kuviona. Ndiyo maana ya ufunuo ni kufunuliwa vitu ambavyo wewe kwa kawaida yako huna uwezo wa kuviona au kuvijui. Kwa hiyo katika Ufunuo ya sura ya kwanza, Yesu akatuma kwa mkono malaika akamwonyeshe mtumwa wake Yohana mambo yaliyoko mbele. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mambo yaliyoko mbele, mambo yanayoikujia ulimwengu, mambo yatakapokuwa. Bwana apewe sifa. Sasa moja ya mambo ambayo Yohana aliyaona, jambo la kwanza Yohana aliloliona ni ujumbe kwa makanisa saba. Makanisa saba. Yohana aliona mambo mengi, lakini moja ya jambo ambalo aliliona ni makanisa saba. Makanisa saba. Alipewa ujumbe kwa makanisa saba. Alipewa ujumbe kwa makanisa saba. Na sasa tunapokuja kufasiri ujumbe wa makanisa saba, tunapokuja kufasiri ujumbe wa makanisa saba, ujumbe wa makanisa saba tunafasiri katika hali kuu tatu. Tunafasiri katika hali kuu tatu. Tatu. Hali kuu ya kwanza ni mtu binafsi. Ni mtu binafsi. Hali kuu ya pili ni kanisa la sehemu moja. La sehemu moja. Hali kuu ya tatu ni nyakati za kanisa duniani. Nyakati za kanisa duniani katika kipindi hicho. Kipindi hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilifundisha nikasema, tunapofasiri ufunuo, ufunuo unatafsiriwa, unapotoka ufunuo tunautafsiri kama vilele vya milima. Vilele vya nini? Vya milima ambavyo Vinafanana. Tunapoangalia kwa jicho la kufasiri Ufunuo, tunaona katika sura ya vilele vya milima. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ufunuo tunaona au nabii zote, nabii nyingi tunaziona katika sura ya vilele vya milima. Jicho la kufasiri, rudia tena, jicho la kufasiri linaona vilele vya milima. Kwa hiyo unabii unapotoka, huu nabii unapotoka, unaweza ukawa unapiga hivi vichwa vyote vitatu vya milima, lakini kwako unaweza ukaona mlima mmoja, kwa sababu milima yote imefanana. Milima ikiwa imenyooka, imekaa hivi, alafu ukawa umesimama upande huku, unaweza ukaona mlima nini mmoja, lakini mbele iko milima mingapi? Miwili mingine. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mathayo ile sura 24, Yesu akatoa unabii wa siku ya kuja kwake, siku ya mwisho. Aliongea mambo kama matatu, lakini kama hujui kufasiri unaweza ukafikiri amesema kitu kimoja, lakini amesema mambo. Kwa hata hapa tunaposema kwa kanisa, makanisa saba, anaongelea habari ya vitu vingi, haongelea habari ya kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukisoma ili uweze kufasiri mambo haya ya unabii, kitabu cha kinabii, labda tupate nafasi kidogo na upendeleo walioko, tuweze angalau kuangalia vitu vichache, alafu kabla hatujaendelea mbele. Mtu mmoja alifungulie Ezekieli 28. Ezekieli 28. Ezekieli 28. Anza mstari wa kwanza.
Nasema, neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, mwambie mkuu wa Tiro, Bwana Mungu asema hivi, kwa kuwa moyo wako umeinuka, nawe umesema, mimi ni Mungu.
Basi ngoja, Luka nenda mstari wa 11. Mstari wa 11 sasa ndio.
Tena neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, umfanyie maombolezo mfalme wa Tiro, umwambie Bwana Mungu asema hivi, wewe wakitia muhuri kipimo, umejaa hekima na ukamilifu wa uzuri. Ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti, manjano na almasi na zambarajadi na shohamu na yapisi.
Yapisi na nyakuti, sanawi na zumaradi, baharamia na dhahabu. Kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako katika siku ya kuumbwa kwako, zilitengenezwa tayari. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta ufunikaye, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Kwa wingi wa uchuuzi wako watu ulijaza udhalimu ndani yako, nao umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu kilicho najisi, nami nimekuangamiza, e kerubi ufunikaye, utoke katika mawe haya ya moto. Moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya wafalme wapate kukutazama. Kwa wingi wa maovu yako, katika uovu wa uchuuzi wako, umepatia unajisi patakatifu pako. Basi nimetokeza moto kutoka ndani yako, nao Utakuteketeza, nami nimekufanya kuwa majivu juu ya nchi machoni pa watu wote wakutazamao. Wote wakujuao kati ya kabila za watu watakustajabu. Umekuwa kitu cha kutisha, wala hutakuwepo tena hata Bwana apewe sifa.
milele.
Ukisoma hapo huo nabii, ndio tunarudi katika namna ya kufasiri nini unabii, kwamba unabii unafasiriwa kwa vilele vya nini, vya milima, kwamba wewe unaposoma unaweza ukaona picha moja, lakini unapoendelea kusoma kuna picha zingine zinafanya nini, zinaibuka humo.
Nabii.
Tukisoma hapo anazungumza mfalme wa nini? Tiro. Sawa, huyo ni mfalme wa nini? Tiro. Kulikuwa kuna nchi inaitwa Tiro na Sidoni. Tiro ilikuwa na mfalme ambaye alikuwa ana utajiri sana, alikuwa mfalme mzuri sana, akaja karibika, akawa mfalme wa ovyo sana. Sasa hapo yeye ndiye anatoa unabii, lakini ukienda mbele unaona kerubi. Nani?
Kerubi.
Sasa unaona kuna mwanadamu mbele, unaona kuna nani?
Kerubi.
Unaona kuna nani?
Kerubi.
Kerubi ni mwanadamu?
Hapana.
Hapana, unaona. Kwa hiyo unaposoma vitabu vya unabii vinazungumzia vinakuwa na hali tabia, vinaweza vikazungumzia hapa, lakini vinazungumzia pale, vinazungumzia pale, lakini ni message hii.
Moja.
Kwa hapa tunaona anazungumzia mfalme wa Tiro, lakini hapa tunaona anazungumzia nani? Shetani mwenyewe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na ndipo sasa nataka turudi tuangalie tunaposoma habari ya makanisa saba. Makanisa saba ni kwamba yalikuwa katika kutafsiri kwake tunakuwa na hali tabia ngapi?
Tatu.
Kwamba yale maneno yalikuwa yanaenda kwa mtu binafsi, yale maneno yalikuwa yanaenda kwa kanisa husika, yale maneno yalikuwa yanaenda kwa kanisa la nyakati ya ulimwengu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na haya ndiyo ambayo Yohana anaonyeshwa. Halo? Jamani, kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo ni kitabu ambacho kinaelewesha, kinaelekeza sasa tulipo, hali yetu tulipo sasa, situation tulionayo sasa, na kinachokuja kutupata baadaye. Ni kitabu cha Ufunuo kinasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinaeleza situation tulionayo sasa, situation tutakayokuwa nayo kesho, na baadaye nini kinatokea. Lakini kitabu hiki ni kitabu moja, kitabu kigumu, maana ndani ya kitabu hiki kina ukweli mkubwa kwa kanisa leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kinakwepa kufundishwa kwa sababu kuna vitu ambavyo kimfumo tumeingia, na kama mfumo umetuingiza hawezi kuchokonoa mfumo ambao unautumikia. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa unabii unatafsiriwa kwa jicho la vilele vya milima, kama vilele vya nini? Vya milima ambavyo vyote vinalingana. Wewe umesimama upande huu, milima inafanana kabisa. Unapoiangalia huwezi kuona mbele, utaona wa kwanza tu, hiyo mingine kwa nini? Huwezi kuiona. Ndivyo unabii unavyotafsiriwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yohana anapewa ujumbe na Mungu kwa makanisa saba. Kwa makanisa saba. Nikasema katika huu ujumbe ambao Yohana anaandika kwa makanisa saba, tunautafsiri katika hali tabia tatu. Hali tabia ya kwanza, ujumbe huu unazungumza na mtu mwenyewe binafsi. Ujumbe huu unazungumza na kanisa la sehemu moja. Lakini ujumbe wa kanisa hili, ujumbe huu unazungumza na kanisa la nyakati katika ulimwengu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hapa ninafuta, ninakwenda mbele.
Jinsi mfumo ulivyolisababisha kanisa kuondoka kwenye njia yake na kuishi maisha ya dhambi na kuto kuona madhara yake au kuto kupata hukumu ndani ya mioyo ya watu. Bwana apewe sifa. Lazima tupite katika kipengele cha makanisa haya saba. Sura ya pili ya kitabu cha Ufunuo. Sura ya pili Ufunuo. Sura ya pili mstari wa kwanza, namba tuanze pale. Nimesema leo tunafanya revision, alafu kijayo tunaendelea, ili haya mafundisho ni magumu ili watu wakae vizuri. Ufunuo sura ya pili mstari wa kwanza. Ninaomba usogee hapa mbele. Sogea hapa mbele. Hapa mbele. Kaa hapo mchungaji wangu wa baadaye. Ili sasa utoe macho vizuri hapo uone, ili baadaye usije ukadanganya watu kwenye kanisa. Twende.
Ufunuo sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema, kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu.
Haya, tulia. Asema kwa kanisa la wapi?
Lililoko Efeso.
Lililoko wapi?
Efeso.
Efeso. Sawa. Lililoko Efeso. Efeso kulikuwa ni mji, si ndio eh? Huu Efeso ni mji kabisa, ni mji. Mji kabisa unaitwa Efeso. Efeso ni mji ambao ulikuwepo kabisa na palikuwepo na kanisa kabisa. Bwana apewe sifa. Palikuwepo na nini? Kanisa kabisa hapa katika mji wa Efeso. Palikuwa na kanisa kabisa, kanisa jamani, kulikuwa na nini? Kanisa kabisa hapo Efeso. Halo? Palikuwa na nini jamani? Kanisa kabisa hapo Efeso. Palikuwa na kanisa hapo Efeso ambalo ndio linaandikiwa ujumbe huu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema kwa kanisa lililoko Efeso. Andika. Nisomee.
Mstari wa pili nasema, nayajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo.
Endelea.
Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako, ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu. Lakini unalo neno hili, kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai, ambayo na mimi nayachukia. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huu mji wa Efeso, huu mji wa nini? Wa Efeso ni mji ambao kulikuwa kuna kanisa, na kanisa la Efeso aliyelisimika, halo, aliyelisimika kwa injili zake alikuwa ni nani?
Sana. Alikuwa ni Paulo. Na ndio maana tukasema Paulo ni baba wa kanisa la nini? Efeso. Ukiangalia safari za Paulo katika Matendo ya Mitume, utaona Paulo akienda Efeso. Bwana apewe sifa. Na kule Efeso ndio kulikuwa kuna wale kina Mungu nani? Artemi na Diana walikuwa kule. Paulo akienda kule kipambana na ile miungu ya Efeso. Kwa hiyo Paulo tunampa baba kwa sababu katika mitume wote ambao walikuwepo Yesu Kristo, hello, hakuna mtume aliyepita katika shuruma kama za Paulo. Akalisimamia kanisa, akakemea, akapigania msingi ya kanisa, akakataa mfumo kuliendesha kanisa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna mfumo uliibuka ulikuwa unasema mtu akiokoka anatakiwa ili wokovu wake uwe mzuri apate tohara. Umeelewa?
Mm.
Ushawahi kusoma katika Biblia?
Ndio.
Si ndio? Apate nini? Tohara. Mataifa yanayotahiriwa kama nini?
Wayahudi.
Myahudi. Hapo ndo atakuwa amefanya nini?
Ameokoka.
Ameokoka. Kama mataifa hajatahiriwa, huyo hajafanya nini?
Hajaokoka.
Hajaokoka. Na tunaposema kutahiriwa ni kukatwa govi kabisa.
Mm.
Bwana apewe sifa. Ni kitendo cha kukatwa govi kabisa. Mataifa walikuwa na desturi, walikuwa wakati nini? Magovi. Kwa hiyo ilikuwa sasa Wayahudi wao wanajihesabia haki kwa sababu ya kutokuwa na nani? Na magovi, kwa sababu kipindi cha Ibrahim agano lake la kwanza alilopewa na Mungu, kwanza akaambiwa awatahiri watu wa nyumbani kwake, kwa akatahiri wanaume wote nyumbani kwake. Mungu akaanza kuongea na Ibrahim baada ya hapo. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo Wayahudi wakaishika hii, wakatembea nao. Sasa Paulo anahubiri mataifa kule, mataifa wanajua sawa, wamekubali Yesu, lakini cha kwanza tohara. Bwana apewe sifa. Sasa hii Paulo anaipambana nayo, anaikataa kwa sababu anajua hii haisababishi mtu kutokwenda mbinguni. Anafunga safari, anaenda wapi? Yerusalemu. Bwana apewe sifa. Wanafika Yerusalemu, wanakaa kwenye kikao cha kwanza Sanhedrin, wanatoka na majibu. Wanatoka na nini? Na majibu kwamba jamani, watu wa mataifa cha msingi tu tuwakataze wasile nyama ambazo kwa nini zimesongolewa au zimetolewa kwa nini?
Kusongolewa.
Kwa mashetani. Hicho tulichokataza. Lakini masuala ya kutahiriwa, kutahiriwa, hayo hayasababishi mtu kwenda wapi? Bwana apewe sifa. Kwa Paulo alisimama kama baba, akaweka standard ya wokovu, akakataa mambo mengine ya kijinga. Bwana apewe sifa. Hapa tunapozungumzia kanisa la Efeso kabisa, hilo ni kanisa la wapi? Efeso kabisa, kwamba Paulo alisimama akalitengeneza kanisa la Efeso na akalisimamia, akalisibika kwenye misingi. Na kanisa hili lilianza ile mwaka wa 40 mpaka 170. Hapa ni kipindi cha kanisa la Efeso la duniani, ila wapi? La duniani. Lakini kipindi cha hili kanisa sio miaka hii, lilikuwepo kabisa kanisa Efeso, na mwasisi ni nani? Ni Paulo. Lakini tunapokuja katika kanisa la dunia linaanza hapa. Mafundisho ya Paulo na misimamo ya Paulo ilitembea kutoka mwaka wa 40 mpaka mwaka na ngapi? Ile misimamo ya Paulo, misimamo. Jamani, naongelea nini?
Simamo.
Naongelea nini?
Misimamo.
Misimamo, kwamba misimamo ya Paulo kwenye neno la Mungu, kwenye neno la Mungu, kama tunavyosema misimamo ya JCC kwenye swala la kuoa na kuolewa.
La Mungu.
Halo, waliko kwenye kaja nadhani wanatambua.
Mm.
Misimamo yetu ni hii. Ukikuta kijana umechepuka, sijui unasema nini, hapa ni fimbo. Bwana apewe sifa.
Ndio.
Hakuna kulegeza misimamo, maana ya Biblia. Kwa hiyo tunaposimamia hiyo misimamo, mnaweza kusema hawa ni mababa wa misimamo ya kanisa, kwa sababu wanasimamia nini? Misingi ya kanisa ya Biblia. Hawasimami nje ya Biblia, wanasimamia kile Biblia inachosema.
Nini? Tuna msimamo wetu kwamba uwe na chumba, uwe na kitanda, uwe na sufuria, uwe na kijiko ndio uoe, si ndio? Ndio msimamo wetu. Why? Kwa sababu tunaangalia huyu mtu anaenda kuishi na mtu hana kitu, ndio mtu atampa nini? Bwana apewe sifa. Atampa nini? Haya, kijana anataka kumwoa binti, lakini kabla ya kuchumbia anataka kuzini naye. Tukisikia sisi tunafanya nini? Tunatenda. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasemaje? Eh? Biblia inasema usizini. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo tunakaa kwenye Biblia inasemaje? Bwana apewe sifa. Tunaposimama na hii misimamo, tunachukua ile sura ya ubaba, ubaba wa misimamo wa kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa Paulo alisimama kwenye misimamo. Halo, wakafika sehemu wakaachana na nani? Na Barnaba kwa sababu ya misimamo. Paulo alisimamia misimamo, wakashindana na Barnaba. Barnaba akaenda kivyake na hujasikia habari yake mpaka kesho alienda wapi. Kwa nini? Misimamo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunapokosa misimamo, hapa ndipo mfumo unaingia kanisani. Kanisa linaingia kwenye nini? Mfumo. Kanisa likiingia kwenye mfumo, yako mambo mengi ambayo ndani ya makanisa tumekuwa tukiyafanya na tunayafanya ni dhambi. Halo?
Amen.
Mimi sitaona aibu kusema hiyo. Sitaona aibu kusema hiyo kitu. Na sitaacha kusema. Na sitaogopa. Na pale nilipokosea mwambia Yesu nisaidie, nilikuwa sijui, nimejua sasa. Siwezi kuendelea na ujinga wakati nimejua. Halo? Sio vizuri. Kwa kanisa la kwanza lilikuwa ni Efeso. Efeso ni kanisa ambalo lilitengenezwa na mitume. Liliwaona mitume. Lilikuwa lina mitume. Kwa hiyo uchaji wao wa Mungu wa mwanzo ulikuwa wa moto kwa sababu wana kumbukumbu ya Yesu. Haleluya. Wakina Petro walimwona Yesu. Halo? Wakina Petro walimwona Yesu. Eh? Walimwona Yesu. Wakina Paulo walitokewa kwenye maono na Yesu. Kwa walisimama imara. Wakawa upendo kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaporudi kwa kanisa la mtu mmoja mmoja, Bwana Yesu na apewe sifa.
Amina.
Kanisa la mtu mmoja mmoja, mliochelewa mnaniumiza sana ninapofundisha. Tunapofundisha mnatuumiza sana. Kwa sababu hapa sasa hata tunapoendelea, mambo leo tunaendelea wapi? Yaani mtakuwa kama vile watu ambao hamuelewi. Tumesema hivi, Ufunuo wa Yohana ni kitabu cha unabii. Ni kitabu cha nini? Cha unabii. Na namna ya kutafsiri unabii, tunatafsiri kama picha ya vilele za milima ambavyo vinafanana. Yaani kuna mlima huu hapa na huu hapa na huu hapa na huu hapa, yaani iko, lakini inafanana kila kitu. Wewe unayetafsiri umekaa huku unaangalia. Ukiangalia kwa sababu imejipanga mstari hii milima, huwezi kuona mlima wapi? Utaanza tu kuona mlima wa nini? Wa mwanzo. Tukajifunza katika Ezekieli sura 28 pale kuanzia mstari wa 14. Tukasoma pale kuhusu mfalme wa nani? Wa Tiro. Tukasoma mfalme wa Tiro, lakini mbele ya safari tunaona maneno yanabadilika, yanakuwa kerubi. Kerubi. Lakini tulikuwa message maandiko nani? Mfalme wa nani? Wa Tiro. Nikafundisha nikasema, Tiro, mfalme wa Tiro alikuwa ni mfalme kabisa, mwanadamu. Lakini huku mbele tunaona tena kerubi, kerubi ni malaika. Ina maana anazungumza tena mtu mwingine katika habari hii moja. Kwa hiyo unabii au ufunuo, unabii katika ufunuo unaweza ukawa unazungumza na mtu mmoja hapa, lakini ukawa unazungumza na huyu, unazungumza na huyu, unazungumza na huyu. Tunaposema makanisa saba ya Efeso, nikasema yanatafsiriwa katika hali tabia ngapi? Hali tabia ngapi? Eh? Ngapi? Tatu. Ya kwanza, mtu binafsi. Mtu binafsi ni kanisa. Bwana apewe sifa. Mtu binafsi ni nini?
Ni kanisa.
Ni kanisa. Cha pili, kusanyiko kama lote hapa na sehemu moja, kusanyiko. Sawa.
La watakatifu linaitwa nini?
Kanisa.
Kanisa. Nikasema hili ni kanisa la nyakati la dunia. Dunia. Bwana apewe sifa sana. Nikasema ni kanisa la nyakati ya nini? Dunia. Kwa anaposema kwa kanisa lililoko Efeso, andika, anazungumza na Elisha, anazungumza na watu wa Efeso, anazungumza na kipindi cha kanisa lote lilikuwepo kipindi cha duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaporudi katika eneo la mtu binafsi, eneo la mtu, siku unapookoka, wewe umekuwa kanisa. Wewe ni nani?
Kanisa.
Ni kanisa. Kanisa sio jengo. Kanisa ni mtu ambaye amemwamini nani?
Kristo.
Kristo. Ametakaswa kwa damu ya Yesu, ameacha dhambi, amekataa ulimwengu. Huyo anaitwa kanisa. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Huyo anaitwa nani?
Kanisa.
Kanisa. Kwa tunaposema kanisa ni mtu. Halo? Halo?
Amen.
Tunaposema kanisa ni nini?
Ni
Ni mtu, sio jengo, ni mtu. Huyu mtu ambaye ametakaswa kwa damu ya Yesu Kristo, amesema ulimwengu kwa heri, mimi nitaishi kwa mujibu wa katiba ambayo ni Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Katiba ni nini?
Biblia.
Biblia. Kwamba mwongozo wangu mimi kuanzia asubuhi mpaka jioni ni Biblia tu, sio nje ya Biblia. Na hii Biblia nitaikubali 100%. Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Nitaikubali asilimia, sitaibadilisha hata tone. Mmeelewa ninachokisema? Mmeelewa ninachokisema? Huyo ndiye anaitwa eklesia. Eklesia, kanisa. Huyo ndio nani? Kanisa, mtu. Huyo ndio mtu, kanisa, ambaye huyo mtu ambaye ni kanisa ataishi katika viwango ambavyo maelekezo yake ni nani? Sema Biblia. Biblia ndio maelekezo yake. Yaani viwango vya huyo mtu kanisa ni Biblia ndio nimwelekeza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hata kama uje na sera yako kusema tuwaonee vijana huruma, kama Biblia imegoma, msimamo wetu ni Biblia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Msimamo wetu ni nini?
Biblia.
Biblia. Hii Biblia ndio ukaiombe, sio mimi. Halo, patamu. Nenda iambie Biblia tuhurumie, tupunguzie viwango. Ikikupunguzia mimi sina tatizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyo ndio kanisa, mtu mmoja. Kwa anaposema kwa kanisa lililoko Efeso ni mtu mmoja mmoja, yani ni mtu mmoja mmoja aliyekuwa katika hilo kanisa lililoko wapi?
Efeso.
Efeso. Kwamba kila mtu alipomwamini Yesu, huyu wa Efeso alipomwamini Yesu, Anton, siku ameokoka, alikuwa anampenda Yesu sana. Jamani, nasema uongo?
Kweli.
Nasema uongo?
Kweli.
Ilikuwa unaweza kumwambia haya sasa, Antoni, wewe na uzee wako lala chini tukuchape. Analala anachapa. Huo ni upendo wa nini? Kwanza. Sasa kanisa la Efeso ni kanisa ambalo lilikuwa lina mambo kadha wa kadha, tulijifunza juzi, lakini moja ya kitu ambacho kikubwa, lilikosa upendo wa kwanza. Lilikosa upendo wa kwanza. Upendo wa kwanza wa kanisa la Efeso, ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 4, katika Matendo ya Mitume ile sura ya 4, unaona wakina Petro, tumekisoma sana mitendo. Wakina Petro wanaitwa na makuhani, wanaambiwa msiseme tena kwa jina la mtu huyu, msiseme chochote, msiseme nini? Msiseme kabisa, yani kaeni kimya.
Wakasemaje? Waliwajibu nini? Waliwajibu nini? Tumesoma kitabu cha Matendo ya Mitume, tumefunga siku 21 tumekisoma. Walijibu nini? Eh? Eh? Mungu atusaidie sana. Elisha, walijibu nini? Sasa kama unajua kwa nini useme? Hebu sema.
Ni heri kuwatii ninyi kuliko kumtii Mungu.
Wakasema, yani ni heri tuwaheshimu nyinyi au tuwatii nyinyi kuliko Mungu. Wanakataa. Tena wametolewa na malaika gerezani, wakaambiwa waende wakasimama wapi? Hekaluni. Wafanye nini? Wakafanya nini? Yaani nyinyi mmetoka kukamatwa hapa kuchapa fimbo, mmefungiwa, mnatolewa, mnaambiwa pale pale rudi. Na wenyewe wakarudi tena wapi? Pale pale. Tena wakaendelea pale pale walipoishia kuhubiri Injili. Bwana Yesu apewe sifa. Huo ndio upendo, yaani ndio ule unasema upendo, ule upendo wa mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule upendo wa mwanzo, mtu amekamatwa na Yesu. Sasa huo upendo wa mwanzo hautakiwi kuisha. Halo.
Amen.
Hautakiwi kufa. Leo hii ukija kwa watu wengi ambao waliokoka, kila mtu akikupa story yake anakuambia mimi kipindi kile niliokoka, mimi nilikuwa nashuhudia Bwana. Si ndio? Mimi nilikuwa napiga injili, nilikuwa nafanya hivi, nafanya hivi. Leo kiko wapi? Bwana apewe sifa. Leo kiko wapi? Ina maana umeshakuwa mkubwa kwenye Yesu, kwa Yesu sasa hivi umekuwa, kwa hiyo kuna haja ya kufanya kazi. Yeah? Upendo wa kwanza. Jambo ambalo kanisa la Efeso lilikuwa nalo ambalo Yesu aliliona ni shida, wamepoteza upendo wa kwanza. Sasa tunaporudi kwa mtu mmoja mmoja, jipime tangia siku umeokoka mpaka leo, ile ladha ya Mungu inafanana? Eh? Halo? Ile ladha ya kumpenda Mungu inafanana? Maisha inafanana? Eh? Ile ladha yako ya mwanzo na leo inafanana? Eh? Eh? Inafanana? Naomba kila mtu ajibu. Inafanana? Ras, inafanana? Eh? Ile ladha yako ya siku za mwanzo unasimama pale timiza, unatoesha, inafanana na leo? Eh? Haifanani. Kwani ndio maana kitabu hiki ni kwa ajili yetu sisi. Halo? Ni kwa ajili ya kipindi hiki tunachoishi kanisa. Message hii ni ya kanisa la leo, wewe, mimi. Upendo wa kwanza tumepoteza. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Upendo wa mwanzo tumepoteza. Tumebakia tunakuja ibadani mazoea. Nisiulizwe nilikuwa wapi. Nikifa nizikwe. Tumetengeneza kanisa kama taasisi ya chama cha kufa na kuzikana, cha kusaidiana katika matatizo, sio kwa ajili ya kwenda mbinguni tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo anakamatwa, anapigwa, anakamatwa, anapigwa, anamaliza, anainuka, amezimia, anainuka, anajikumuta, anaendelea na nini? Na Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Amekamatwa, amepigwa, amemaliza kupigwa, anajikumuta, anaendelea na nini?
Na Injili.
Bwana Yesu asifiwe. Leo ipo hiyo. Leo ipo hiyo. Halo kanisa, leo ipo hiyo.
Haipo.
Tuseme kweli, tunataka tupone. Haleluya. Haipo. Kwa nini? Tumepoteza upendo wetu wa kwanza. Tumepoteza upendo wetu wa kwanza.
Wa kwanza.
Baada ya kifo cha Paulo na mitume wote, Paulo na mitume wote walikufa. Paulo Ndipo watu wakaanza kupoa baada ya mateso ya mwaka wa 70 ya mfalme nani? Nero, mfalme wa Rumi anaitwa Nero, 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 mtawala Nero, mwaka 70 hapa kwanza 60 na kwenda hivi mpaka 70. Hapa 70 hekalu likavunjwa. Nini? Hekalu na mji wa Yerusalemu, sawa, vikaanza kuteketezwa hapa. Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu ya matokeo hayo watu wakaanza kuanza kuishi wokovu poa poa. Wokovu wa nini? Poa poa. Ile kusimama kuhubiri mitaani, ukikamatwa umechinjwa. Watu wakaanza kusema hapa sasa tujiangalie, tusubiri wapi? Mitaani. Ile kuonyesha misimamo ambayo inaonyeshwa na watu kama kina Stefano. Watu gani? Stefano ikaanza kupotea. Nisikize kwa makini sana. Nisikize kwa makini sana. Ile misimamo ya kina Stefano, anasimama na masinagogi mangapi? Uliyasoma pale masinagogi mangapi? Karibu mangapi masinagogi? Naposema masinagogi ni kwamba sinagogi zilikuwa ni vijumba vidogo vidogo vya nini? Vya kuabudia vya Wayahudi waliotawanyika ambao hawako karibu na nini? Na hekalu. Kwa hiyo walikuwa wanaabudia kwenye visinagogi. Walikuwa wanaenda kwenye visinagogi wanasomewa zile sheria. Zile nini? Sheria, wanakumbushwa zile sheria. Sasa haya masinagogi viongozi wake wote ya Waparthi, watu wa Kirene, wakaunganika na mtu huyu kushindana na mtu huyu mmoja, na wakamshinda mpaka kama kumuua. Na kipindi wanakusanya mawe ili wamuue, Stefano anaona. Halo? Wanapiga jiwe la kwanza, anaona. Maana hawakufunga mikono. Wanapewa sifa sana. Hivi nafikiri Stefano alifunga mikono? No. Stefano alikuwa anabishana nao, wakaanza kumpopoa pale pale mpaka anapiga magoti, anainua macho juu, anaomba toba kwa ajili yao. Ile ni upendo. Halo? Yaani ni upendo kwa Kristo kwamba yaani anatamani hata kuuawa yani kwa ajili ya hawa watu wananiwa, lakini natamani hawa nikutane na wapi? Mbinguni. Yaani wanayepiga mawe makubwa huyu natamani nikute kaka kiti cha mbele mbinguni. Haleluya. Huo unaweza hiyo? Mtu kakusema tu hapa kidogo tu. Eh? Mtu kakusema kidogo tu hapa. Ndio unabenua mdomo wiki nzima. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Bwana apewe sifa. Mtu kakusema kidogo tu, unabenua mdomo wiki nzima. Utamtaka huyo mtu muone mbinguni huyo. Lakini Stefano anapigwa mawe, anatamani wanaopiga mawe hawakuja wapi? Anaambiwa wasamehe hawajui watendalo. Kama Yesu alivyotangaza msamaha, naye vile vile kama Bwana wake anatangaza nini? Huo ni upendo usiokuwa wa kawaida. Haleluya jamani, haleluya! Sijui mnanielewa kanisa, sielewi.
Naelewa.
Sijui mnanielewa. Ni upendo usiokuwa wa kawaida. Upendo usiokuwa nini? Wa kawaida. Umemfuata mtu kumhubiria Injili, amekutukana matusi ya nguoni, unaenda unapiga magoti, unamwambia Bwana Yesu, huyu mtu namtaka mbinguni. Unashafanya hivyo? Au ndo hasira na kumchukia zaidi? Eh? Haleluya. Unatembea tu unatamani life ni kitu, life ni kitu. Hai Bwana. Huko ni kukosa upendo kwanza. Bwana Yesu na apewe sifa. Bwana Yesu na apewe sifa. Kwa hiyo tunapozungumzia kanisa la Efeso, tunazungumzia hiyo mtu mmoja, kanisa, lakini nyakati katika kanisa, nyakati katika kanisa. Mwaka wa 70 baada ya Nero kufanya yake, kuanzia hapa hawa jamaa wakaluzi ile nguvu ya kushuhudia, wakaanza kujificha, wakaanza kujificha, wakainuka, pakainuka hawa Wayahudi wakapata tena nguvu kwa upya. Wapi? Kwenye mataifa, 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 wakapata nguvu kwenye mataifa kwa nguvu kubwa sana.
Walipopata nguvu hawa, maana naomba kusikumbuke kitu kimoja. Hili kanisa ambalo tunalisema huyu mtu aliyeokoka huyu. Huyu mtu alifanya nini? Aliyeokoka huyu. Alitoka kwa watu gani? Watu gani? Wayahudi. Akarudi kuwashuhudia hawa Wayahudi nao fanya nini? Na ndio maana ulikuwa unaona mitume wanaingia wapi? Hekaluni. Si unaona mwanzo walikuwa wanaingia hekaluni? Sasa wao mawazo yao mwanzoni walikuwa na mawazo kwamba ni kuibadilisha ile hekalu liwe la Kristo. Liwe la nini? Ndiko mipango yao ilikuwa ndio hiyo, kwamba pale pale tunageuza pale pawe ni kanisa, sio hekalu tena. Kwa hiyo ndio maana ukuta hata ile siku walipokuwa wanakwea hekaluni, Petro na nani? Na Yohana, na miujiza iliyofanyika hekaluni pale, vurugu pale hekaluni, wao nia yao ni kulimega hekalu zima, hekalu zima, na kwa asilimia kubwa walifanikiwa, walifanikiwa. Na ndio maana walikuwa wanadumu kwenye nini? Kwenye hekalu kulikuwa kuna hekalu, lakini kulikuwa kuna ukumbi wa Selemani. Ukumbi wa nani? Kwa hiyo wakawa wanaabudia kwenye ukumbi wa Selemani. Bwana apewe sifa. Wakawa wanatoka kwenye ukumbi wa nini? Selemani kila siku, wakaendelea na zao kila siku. Makuhani walipoona hawa jamaa wanazidi, ndio wakaanza sasa ugomvi nao. Wakaanza sasa kuona jamaa sasa wameshabadilisha. Kwanza wamebadilisha mafundisho Torati, sawa, Torati. Sawa, Torati na nani? Na Musa, wanamtukana Musa. Sasa hawa tuwashughulikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nia yao ni kulimega hekalu zima, kuwafanya Wayahudi wote waokoke. Ndio misheni yao ilikuwa nayo kina Petro. Na walikuwa wakipigwa na hata ukisimama kuhutubu unasema, wanasikia wanaambia waume ndugu zetu sijui nini, yule Yesu mliyemsulubisha ndio amefanya hivyo mtu atembee. Na nyinyi mkimwamini mtakuwa kama sisi. Nia yao ni watoto kwa nini? Wanakamatwa, wanapigwa, lakini bado still wanaamini hicho hicho kitu. Bwana apewe sifa. Upendo kwanza. Upendo kwanza. Upendo kwanza. Hilo ndio kanisa la Efeso. Bwana apewe sifa. Ndio kanisa la nini? La Efeso. Wakafika sehemu wakagawa, wakauza mashamba yao yote, wakaleta pesa na mali miguuni mwa nani? Mwa mitume. Miguuni mwa nani? Mwa mitume. Wakaanza kugawa, wakaanza wote kwa shirika. Bwana apewe sifa. Mara walijibiwa kama sisi hapa Uyahudi sio kwetu tena, tunatakiwa twende ulimwengu kama agizo kuu linavyosema Mathayo 28:19, enendeni ulimwenguni. Sasa tutaendaje wakati tuna miji yetu, tumekita miji yetu hapa Yerusalemu? Ikabidi waanze kuuza viwanja, wakina nani wakauza mashamba yao, wakaanza kuuza kwa sababu wanajua sisi sio wa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukisoma historia wote walitawanyika mpaka India, kote walizunguka wakaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Walizunguka ulimwengu mzima na wakafia huko, hakurudi tena wengine pale Yerusalemu. Upendo wa kwanza. Siku unapookoka, kipindi cha kuokoka umejaa Roho Mtakatifu, ilikuwa kanisani hapa hatukupigii kelele. Wewe mwenyewe saa 12 tu kanisa limefagiliwa hivi tayari, ushafika unafagia kanisa, unapanga viti, unapanga viti, Bwana apewe sifa. Ibada ikianza tayari uko kwenye kiti umekaa. Leo ibada imeanza karibu dakika, karibu lisaa zima. Karibu nini? Karibu lisaa zima. Kuna mtu yuko njiani kwa anakuja. Yuko anakuja. Anakuja wapi? Kanisani. Lisaa tunajifunza hapa. Yuko njiani kwa anakuja. Bwana, vikoma hivi. Yaani mkisi toa hela mimi sijui itakuwaje. Yaani ni story, ni story, story. Upendo wa kwanza hakuna. Hakuna. Bwana apewe sifa. Hakuna. Umeme jana ulikatika tu, mtu hajapiga pasi, siendi kanisa sijapiga pasi.
Saidie. Hello. Kwa hiyo nyakati za kanisa, nyakati za kanisa, mtu binafsi, kanisa la sehemu moja, viwango vikaanza. Sasa hapa nilikuwa nakupa mfano ili tunapotembea kanisa, makanisa mengine yote usije ukafikiri ni hawa watu tu walikuwa wanazungumziwa. Biblia ilizungumza na sisi sote. Ukija kanisa la Sardi, ni kanisa la Smyrna, kanisa la pili Smyrna ambalo lilianza mwaka 170 mpaka mwaka wa 312. Ni kanisa la mateso, kanisa lililopita kwenye mateso makubwa, kanisa lililopita kwenye mateso makubwa, kanisa la Smyrna. Huu mwaka 170 mpaka 312, kanisa la Smyrna lilikuwa chini ya Irenaeus. Irenaeus ndio alikuwa kiongozi wao, ndio alikuwa askofu wa kanisa kipindi hiki. Kipindi hiki nakumbuka kanisa, tunaposema ile kanisa la Smyrna, viongozi wake wengi walitokea Misri. Wapi? Misri, mji wa Alexandria. Mji wa nini? Alexandria, Misri. Huyu mzee alikuwa na misimamo. Alikuwa na nini? Misimamo. Alisimama na misimamo, na ndio kanisa lilikuwa lina nguvu kuliko kawaida. Halo, yaani hili lilizidi nguvu ya Efeso. Halo, nguvu ya Efeso ili lilizidi, na ni kanisa lililoteswa kuliko maelezo, lakini watu walikuwa wanateswa bado wanasimama. Hapa ndio watu walikuwa wanachuma ngozi, alafu akishamaliza kuchuma ngozi anaachiwa atembee. Anaachiwa kwa nini? Atembee. Anatembea huku washachuma nini? Ngozi. Anaambiwa tembea juani mpaka afe kwa mateso, mpaka afe kwa nini? Lakini ukiuliza sababu, ameokoka. Amefanya nini? Amefanya nini? Come on. Unaingia kwa kiwango jamani? Eh? Ameokoka. Mtu anaambiwa unamkana Yesu au unamkubali Yesu? Anasema mimi simkani Yesu. Wanamkamata mtu wanamfunga. Halo? Sawa. Waonyeshe mkono. Viko vitabu. Sawa. Hiyo ni miguu. Kichwa chini, miguu juu. Wanakuja na msimeno. Misimeno. Mmoja kule, mmoja kule. Wanafanya nini? Wanapasua mbao. Lakini mpaka mtu anafika kichwani anasema Yesu ni nani? Yesu ni nani? Ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka kichwani wanapasua fuvu, baada ya mtu anakiri Yesu ni Bwana. Yesu ilikuwa ni mwaka 170 mpaka 312. Hapa ndipo kanisa liliteswa duniani. Liliteswa na watu gani? Hapo kulikuwa kuna dola ya Rumi. Dola nini? Ya Rumi. Kumbuka mji wa Rumi ulishaungua, wakasema Wakristo ndio wamefanya nini? Wameunguza mji wa nini? Wa Rumi. Sawa. Kwa hiyo wakikamatwa popote kusema Bwana Yesu asifiwe, wewe ni wa kwao. Wa pili ilikuwa ni hawa Yahudi. Yahudi hawawapendi kwa Kristo kwa sababu Uyahudi ulikuwa unamegwa. Ulikuwa unafanya nini? Unamegwa. Wakiokoka wanakuwa Wakristo. Uyahudi unafanya nini? Dini ya Kiyahudi inazidi kupungua. Kwa hiyo popote wakikuta tu Mkristo wanaripoti kwa dola ya nini? Ya Rumi. Dola ya Rumi inamshughulikia nani? Huyu Mkristo. Bwana asifiwe sana. Kipindi hiki dola ya Rumi na Uyahudi walichika tena, walifanya ndoa, wakawa na ndoa ya pamoja. Baada ya mwaka wa 70 hekalu kuvunjwa, Wayahudi sio kama wametawanyika ulimwengu mzima. Kwa kule kokote walipo, wakiona Mkristo tu wanaripoti serikalini.
Kama hapa unaenda kwa serikali ya kijiji, unamwambia kuna mchungaji Chuku pale yuko tayari. Yuko Chuku pale anapiga piga kelele, Yesu asifiwe, Yesu asifiwe. Inafuatwa, inakamatwa, napelekwa Boko Mnemela uwanja wa shule, inapigwa mbiu, watu wote wanafanya nini? Wanakusanyika waone, ili asitokee mtu yote kuwa nani? Mkristo. Si mnaelewa vizuri? Watu wafanye nini? Waone, ili asitokee mtu yoyote ambaye anaupenda Ukristo au anakimbia Ukristo, akiona mateso mwenzake anafanya nini? Anapata. Kwa mtu anachama mpaka anakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa mabinti wameokoka. Binti alikuwa ameokoka, alikuwa mjamzito. Katika kitu ambacho kiliniuma ni huyu binti. Akasema mimi simwachi Yesu. Mama yake akaamua kumwacha Yesu. Mama anamwambia binti yangu, binti yangu utaoa. Mama anamwambia binti, binti anamwambia mama, mama, kufa tu hamna tatizo. Mbona niko tayari hata leo. Sasa na mtoto, una mtoto anasema na mtoto wangu akifa yuko ndani yangu, hakuna shida. Sawa? Kama atakufa yuko ndani yangu, sawa, amekwenda mbinguni. Lakini kama akizaliwa pia ukimtoa mtoto kuweka peponi, ninaamini imani nilionayo mimi hata mwanangu atairithi tu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ni binti na nani na mama yake wanadiscuss. Binti akachukuliwa mbele ya uwanja wa mpira. Mama analia, mwanangu tukane Yesu. Mtoto asema siwezi. Mtoto akafanyiwa operation bila damu. Operation mtoto tumboni akafanya nini? Akatolewa. Akasema sisi hatuna shida na haka huko, tuna shida na wewe. Wakamtoa mtoto, yule dada akafa. Lakini mpaka anakata roho, mpaka anakata roho, anaombea watu msamaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipindi hiki ndipo katika mji wa Rumi kulikuwa kuna wale simba. Simba walifunga simba kwa ajili ya Wakristo, na ilikuwa ni uwanja kabisa ambao una simba, wanachukuliwa wanatupwa mle ndani, alafu watu wanasherehekea jinsi wanapovunjwa nini mifupa. Bwana apewe sifa. Ni kanisa la Smirna lilipita katika shida hizi. Kanisa la nini? La Smirna lilipita na likavumilia. Kuna kipindi ambacho unaweza ukakutana na shida fulani, ukakutana kipindi fulani katika maisha yako. Halo? Ukakutana kipindi fulani kwenye maisha yako. Vumilia, sio kwanza wewe. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Sio mtu wa kwanza wewe. Sio mtu wa kwanza wewe. Watu wametalikiwa kwa sababu ya wokovu. Mtu ambaye kwa sababu umeokoka, mimi na wewe hapana. Nenda kwenu. Mtu arudi nyumbani kwa mama yake na baba yake, anakaa kwa sababu ya wokovu. Wewe sio wa kwanza wala wa pili. Bwana apewe sifa. Wanaume wamekimbiwa na wanawake kwa sababu ya wokovu. Sio wa kwanza wewe kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kutengwa na ukoo hujaanza wewe. Unaogopa nini? Unaogopa nini? Kuna watu walitengwa na ukoo kabisa, wakaachwa peke yao. Halo? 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 Walibaki peke yao, hawana msaada, lakini walisimama na Yesu Kristo. Kanisa la Smirna. Kwa kuna challenge ambazo unapitia, kuna fedha, una hiki na hiki, unapita katika struggle, simama. Usiogope. Simama. Hebu tukasome kwa habari ya kanisa la Smirna pale. Some habari ya kanisa la Smirna afu nikuonyeshe kitu kimoja pale juu. Soma pale kanisa la Smirna.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna,
Kwa malaika wa kanisa lililoko, andika, endelea.
haya ndiyo anenayo yeye aliye wa kwanza na wa mwisho,
Yeye huyo anenaye aliye wa kwanza. Nisikilize hiyo message kwanza. Nimekwambia tunapojifunza haya makanisa saba, cha kwanza angalia sura ya Yesu. Sura ya nani? Ya Yesu katika kila kanisa. Walikuwa Jumapili tulijifunza. Kila kanisa Yesu anakuja kwa sura yake. Anakuja kwa sura ya wa kwanza na wa nini? Mwisho, eh?
aliyekuwa amekufa
Aliyekuwa amekufa kisha akawa hai.
kisha akawa hai.
Come on. Una nini sasa kukoe? Haleluya. Alikuwa amekufa kisha akawa mimi kwa watu wote watakuwa hai.
Hai.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hello. Kwamba hata kama ukifa na njaa leo kwa sababu ya wokovu wako, Kisha akawa hai. Anatupa matumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anatupa matumaini ya kwamba alikufa kisha akawa hai. Kama alikufa akawa hai, wewe kwa nini uweweseke? Come on, Bwana apewe sifa. Kwa nini uweweseke? Una mtu asio wa kawaida, alikuwa amekufa na kisha akawa nini?
Hai.
Akawa hai. Unaogopa nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani alikuwa amekufa na ile siku amekufa wakamweka kaburini. Jamani, wapi? Wakaweka na nini? Jiwe. Wakaweka walinzi. Come on. Bwana apewe sifa. Wakaweka walinzi kulinda kaburi. Lakini Biblia inasema malaika mmoja alishuka kama umeme, akalivingirisha jiwe, akalikalia. Come on. Huyo ni malaika amekalia jiwe. Unaogopa nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa.
Amen.
Haleluya kanisa. Anakuja kwa sura ya kwamba mimi ni wa kwanza na wa mwisho, yaani mwanzo wa kila kitu na mwisho pia utanikuta mimi. Tunapoanza kuumba, wewe unapotungwa mimba, mimi nipo. Nashuhudia unapozaliwa, unapokufa na kufufuka kwako nipo. Bwana Yesu asifiwe. Unaogopa nini? Cha siku moja ndio ukaongo chips. Eh? Je, siku moja ndio ukaongo chips. Kufa njaa. Bwana apewe sifa. Bwana ape njaa kuliko kumwacha Yesu. Haleluya.
Amen.
Punga mkono kama umenielewa. Bora ufe na njaa kuliko kumkana Yesu. Wangapi wamenielewa ninachosema? Wangapi wanachonielewa? Bora wachike kwenye ndoa kuliko Yesu kumkosa. Bora mke aondoke kuliko kumkosa Yesu. Bora mume aondoke kuliko kumkosa Yesu. Sasa mnatishwa na viume na vya. Mimi hapa sasa hivi naweza miaka 50. Labda naishi labda miaka 51. Mwaka kesho ndo nakufa. Alafu namwambia Judy, nimeacha wokovu. Namwambia Judy, acha Yesu, la sivyo mimi nakuacha. Yeye naye anaacha wokovu, mimi mwaka kesho huyo nimekufa. Naye kaacha wokovu. Bwana asifiwe. Nani nimekula kwake? Unatishwa na watu ambao tuna limitation. Mwanadamu ana limitation ya kuishi. Mwanadamu ana limitation ya nini? Ya kuishi. Yaani utakaa milele. Hata kama mnapendana, Judy tunapendana, hatukai milele no. Iko siku moja itaondoka, atamwacha mwenzake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huko mbinguni hatuoi wala hakuna kuolewa. Uelewe hiyo kitu. Mara ukitoka au labda nikifika mbinguni nitamkuta sitidadi wangu kule. Hakuna. Kule yuko kivyake na kivyako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa kuna vitu vya kusimamia. Kanisa la Smyrna linaonyesha msimamo. Msimamo. Watu wanaonyesha msimamo mpaka Yesu anatokea anasema nilikuwa mimi ni wa kwanza tena na nini? Nalikuwa nimekufa sasa ni hai. Bwana Yesu apewe sifa. Anawatayarisha kwa mateso, anaambia mtapata dhiki kwa siku 10. Ziko siku utapitia kwenye dhiki. Nisikilize kwa makini. Anawapa kipindi kwamba kuna kipindi utapita kwenye mateso, huna hata shilingi. Kanisa elewa. Kila unapigia simu anakuambia nimeshalipia watoto ada, sina hata shilingi. Ukipiga ukamwambia da, jana bwana sijui kimepanda kimeshuka. Unaacha. Asema mtatiwa kwenye dhiki siku 10. Lakini usiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Msiogope. Kuna mambo ambayo yanaweza kutokea ya kukutesa moyo. Yaani unatamani upasuaji uje utame. Lakini jipe moyo. Haleluya. Haleluya. Anaambia jipe nini? Ndio maana nakwambia mimi nilikuwa nimekufa. Sasa niko nini? Lakini niko nini? Hai. Bwana apewe sifa.
Smyrna ambalo lilishia mwaka 312 chini ya baba wa imani Irenaeus. Likaja kanisa linalofuatia linaitwa kanisa gani?
Pergamo.
Pergamo. Kanisa hili likaanzia mwaka 312, likaanzia mwaka 312 mpaka mwaka 600, mpaka 605, mwaka 605 mpaka 606 ndipo lishia lipo kanisa la Pergamo. Sasa kanisa la Pergamo hili sasa ndipo tunapozungumzia mfumo kuingia kanisani, mfumo kuingia kanisani, mpaka tunapata Krismasi zetu, tunazipata hizi Krismasi zetu tunazoendelea nazo leo na hizi komunio. Sasa hapa ndio zinaingia kanisani rasmi, zinapigiliwa misumari na sisi tunakutana nazo kipindi tumeokoka, tunazishika, tunafikiri za kibibilia, kwa sababu ni mfumo umekamata nini? Kanisa. Bwana apewe sifa. Mfumo umekamata kanisa, mfumo ukaanza kuingia kanisani hapa. Hapa kipindi cha baba imani alikuwa Martin, askofu wa kanisa kipindi cha kwa Martin, kanisa likaanza kuingia kwenye mfumo mwaka 312 mpaka mia sita ngapi na sita. Hapa kanisa likaanza kuingia kwenye mfumo hapa, likaanza kuingia kwenye mfumo. Kumbuka hapa mwaka 300, mwaka 300 hapa ndio kanisa linahama, linatoka kuwa katika mfumo wa kuongozwa na Mungu, kuongozwa na nani? Na Mungu. Linakuja mfumo wa kuongozwa na serikali. Naomba tukasome kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 8. Soma Samueli wa kwanza sura ya 8 pale mstari wa 7 mpaka wa 18. Mtu mmoja aliyeshapuchapu alisomea. Kanisa linaondoka katika maongozi ya kimungu. Samueli wa kwanza sura ya 8 wa 7 mpaka 18. Linaondoka katika maongozi ya kimungu, linakuja katika maongozi ya kidola. Ya nini? Ya kidola. Jamani, maongozi ya nini? Maongozi ya nini? Kremu ya miaka vizuri, andike vizuri.
Nasoma Biblia inasema, Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti ya watu hao katika kila neno watakalokuambia, kwa maana hawakukataa wewe, bali wamenikataa mimi, ili nisiwe mfalme juu yao.
Ehe.
Kwa kadri ya matendo yote walionitenda tokea siku ile nilipowatoa katika Misri hata leo, kwa kuniacha mimi na kwa kutumikia miungu mingine, ndivyo wanavyokutenda wewe. Basi sasa isikilize sauti yao, walakini waonye sana na kuwaonyesha desturi ya mfalme atakayewamiliki.
Sikiza kwa makini, endelea.
Naye Samueli akawaambia wale watu waliotaka mfalme maneno yote ya Bwana, akasema, mfalme atakayewamiliki ninyi atakuwa na desturi hii, atapiga mbio mbele ya magari yake, naye atawaweka kwake kuwa maakida juu ya elfu na maakida juu ya 50, na wengine atawaweka walime shamba lake na kuvuna mavuno yake na kufanyiza zana zake za ushuru wa mbegu zenu, wa mizabibu yenu, awape maakida wake na watumishi wake. Atawatwaa watumishi wenu na wajakazi wenu na ng'ombe zenu walio wazuri sana na punda zenu, naye atawatia katika kazi zake mwenyewe. Atawatoza fungu la kumi la makusudi yenu la makundi yenu, nanyi mtakuwa watumwa wake.
La makundi.
Nanyi mtalia siku ile kwa sababu ya mfalme wenu mliyejichagulia. Bwana asiwajibu siku ile. Walakini hawa watu wakakataa kuisikiliza sauti ya Samueli, wakasema, sivyo hivi, lakini tunataka kuwa na mfalme juu yetu, ili sisi nasi tufanane na mataifa yote, tena ili mfalme wetu atuamue tena atoke mbele yetu na kutupigia vita vyetu. Samueli akayasikia maneno yote ya watu, Akayanena masikioni mwa Bwana. Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti yao, ukawafanyie mfalme. Kisha Samueli akawaambia watu wa Israeli, enendeni kila mtu mjini kwake.
Bwana Yesu asifiwe. Tumeona hapo. Bwana apewe sifa. Tumeona wakati kwa mwamuzi taifa la Israeli wakahitaji wao kuwa na nani?
Mfalme.
Na mfalme. Mfano wa nani? Mataifa. Wakaona kuongozwa na Mungu kwao hakina ladha, wakatafuta maongozi mengine ndio kwa nini hawaongozi. Mungu akamwambia Samueli, wewe wasikilize, lakini waambie madhara ya kuwa na mfalme. Mimi nilikuwa mfalme kwao, kiongozi wao. Sasa wamekataa, wanataka mtu mwingine aongoze. Waambie haya ndiyo yatakavyo nini wapata. Bwana apewe sifa. Akawaambia, wakasema haijalishi, sisi tuko tayari, tunataka na sisi tu kama. Sasa mwaka wa 312 mpaka wa 606 baada ya Kristo, kanisa kumbuka limetoka mwaka wa 170 mpaka 300 na ngapi? 12. Kanisa limetoka mwaka 170 mpaka 312 likiteswa. Likifanya nini? Likiteswa. Likiteswa sana. Sasa baada ya mwaka 312 Mfalme Constantine kuconvert kwa Christian, kanisa akaanza kulipa nini? Pumziko. Kulipa nini? Pumziko la mateso. Ile pumziko la mateso, watu wakaona sasa mambo safi. Kumbe wanafanya nini? Wanauliwa. Kwa hapa kipindi hiki ambacho Konstantino ameokoka. Sawa. Kipindi hiki mwaka 325 ndio ikakaa na Nikea. Sawa. Kuna kitu kinaitwa nini? Nikea ikakaa hapa. Sawa. Kanisa la Roman ndio limezaliwa. Roman hapo limezaliwa. Hapa kanisa likawa limetulia. Likawa limefanya nini? Limetulia. Sasa likaanza kuondoka kwenye mafundisho ya mitume. Na ndio maana kusoma kanisa la Pergamo wanaambiwa watubu. Wafanye nini? Pergamo ni kanisa lililoambiwa lifanye nini? Litubu. Hapa ndipo wanaondoka sasa kwenye lile fundisho halisi la mitume. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Fundisho halisi la nini? La mitume. Hapa wanaliacha fundisho. Wamepoa, wamekuwa na mfalme, ameoa Konstantini, ameingia kanisani. Hapa ndipo mafundisho mengi yalipoanzia. Mwaka 325 hii Nikea. Kulikuwa kuna kesi mbili. Kulikuwa kuna kesi mbili. Kesi ya kwanza ilikuwa inahusu utatu. Ilikuwa inahusu nini? Utatu wa nani? Wa Mungu. Hapa iliibuka imani potofu hapa. Ikawa inafundisha Mungu alafu Yesu na Roho Mtakatifu. Na kila mmoja alikuwa anafundisha kivyake. Wengine wakasema Mungu ni mkubwa kuliko Yesu, Yesu ni mkubwa kuliko Mungu, yani vitu kama hivyo. Wengine wakasema Mungu ni halisi, Yesu ni halisi, ila Roho Mtakatifu ni kitu cha kufikirika. Sawa? Yakaja mafundisho mengi. Wakaja kina Sabelia hapa. Nishajifunzaga hapa kina Sabelia. Sawa? Sasa hapa mwaka 325 hapa ndio Nikea ya kwanza ambayo askofu alikuwa anaitwa Athanasius. Athanas, ambayo tukakuja ile Athanas Creed. Athanas Creed wanatoka na fundisho la kubwa kwamba ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho, wote ni kitu hiki, all are equal. Hapa linatoka ile fundisho la Mungu mmoja mwenye nafsi tatu, lakini mwenye hali tabia tofauti.
Bwana apewe sifa. Fundisho linatoka hapa, linapigiwa mstari hapa, wanalisimamia hili fundisho hapa. Baada ya liliingizwa likasimamiwa, likakataliwa. Haya ilikuja ikakataliwa hapa kwenye Nikea, lakini hapo hapo kwenye Nikea hiyo hiyo ikapitisha vitu vingine vibovu sana, vitu vingine vibovu sana, yakiwepo mambo 95 ambayo Martin Luther alikuja kuyapinga baadaye. Yalipita hapa hapa, vikiwepo haki za misamaha ya nini, ya dhambi, vilipita hapa pia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo baada ya hapa kanisa likawa sasa la kipagani, kama jina lake Pagamo. Sasa hapa kanisa likapoa, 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 likaambiwa litubu. Hapa ndio mambo mengi yaliibuka hapa. Kumbuka hii Christmas tumetoka nao mwaka wa 200. Mwaka wa ngapi? 200 ilianzishwa hapa. Tena ilianzia wapi? Misri. Ikawa inapingwa pingwa, ikabakia kama sherehe, kama sherehe, sherehe kama sherehe, lakini ambayo ilikuwa haihusishi nini? Ibada. Ilikuwa haihusishi nini? Ibada. Lakini tarehe 25 Desemba ilikuwa ni siku ya Mungu jua, kumbukumbu yake, birthday yake. Halo. Wakati mwaka wa 200 hii Christmas ilikuwa inashikwa tarehe 16 Januari. Tarehe 16 gani? Januari. Wakaenda mpaka tarehe 19 Januari kutokana na kupotea kwa nini? Kwa jua kaskazini. Kwa sababu ilikuwa inaenda na vipindi vya nini? Vya jua. Vipindi vya jua. Vipindi vya nini? Vya jua. Sasa kutokana na vipindi vya jua wakaipa hii Christmas jina. Sawa, wakaipa Christmas jina la jua lisiloshindikana. Walipoipa jina la jua lisiloshindikana, wakarudi kwenye vitabu vyao wakakuta kwamba mbona tuna nini? Tuna sikukuu ya Tamuzi ambaye ni Mungu jua. Sasa kwa nini tusirelate kama kitu kimoja? Ndio ikatoka tena tarehe 19 ikapelekwa tarehe 25 Desemba. Sawa. Hayo yote yanatokea mwaka wa 300. Mwaka wa ngapi? 300. Haya yanakuwa ndipo sasa tarehe 19 inahamishwa tarehe 25 Desemba. Sasa inahamia tarehe 25 Desemba. Sasa kwa sababu hapa tayari kuna kanisa limeingia kwenye mfumo wa serikali. Sawa. Kuna kanisa limeingia kwenye mfumo wa nini? Kumbuka Konstantini alikuwa ni mfalme wa nini? Warumi. Amekuja, ameokoka, ameingia wapi? Kanisani. Amelitangania kanisa uhuru. Hakuna kuteswa tena. Sasa huyu akasimamia kila kitu, hata hii tarehe 325 yeye ndio alioitisha huu mkutano wa Nikea. Mkutano wa nini? Wa Nikea. Yeye ndio aliitisha pale Rumi. Akaitisha mkutano katika mji unaitwa Nisei. Alipoitisha mkutano akausimamia kupitisha azimio. Azimio la Mungu kwa kweli alifanya vizuri, sina tatizo naye, lakini azimio la mambo 95 ndilo alilokosea. Bwana Yesu apewe sifa. Akafanya nini? Akakosea. Sasa baada ya hapo ni huyu Konstantini akawa ni mfalme, akaliingizia kanisa nini? Uhuru. Kwa Wakristo wakawa hawawawi tena. Na huyu sasa baada ya kuwa Wakristo hawawawi tena, yale misimamo, ule uchaji wa kimungu nini, yale yote akafanya nini? Mwishoni akakaa akasema, sasa kwa nini serikali na kanisa kisio kitu kimoja? Kwa nini serikali na kanisa kisio kitu kimoja? Hapa ndipo sasa kanisa na serikali vinafunga ndoa rasmi. Ndoa rasmi. Sasa hapa baada ya kufunga ndoa rasmi ndipo tunaondoka sasa. Panaibuka, maana hapo katika hii 325 ndipo palipoibuka vyeo vya kipapa vikaibuka hapa. Vyeo vya nini? Vya kipapa viliibukia hapa kwenye hii grip. Baada ya kuibuka hivi vyeo vya kipapa, sasa ikawa papa ndio kiongozi mkuu wa kanisa wapi? Jamani, wapi? Ulimwenguni. Kipindi hiki ndio kiongozi mkuu wa kanisa ulimwenguni, ndiye anachaguliwa papa wa kwanza, anatokea kwenye ufalme, anakuwa papa wa kwanza, anasimamia kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati anasimamia kanisa, kanisa likaacha mafundisho kabisa.
Mafundisho kanisa lilitembea kutoka mwaka 312 mpaka 606 likiwa kabisa sasa limerudi katika upagani. Hiki ndicho kipindi kinaitwa kipindi cha giza. Kipindi cha nini? Ukisoma kipindi cha giza ni mwaka 312 mpaka mwaka 606. Hicho kilikuwa ni kipindi cha giza kabisa duniani. Kanisa lilipotea kabisa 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 kabisa. Martin alishindwa kulihendo. Baba ambaye alikuwa anasimamia kipindi hiki, ambaye alikuwa ameokoka, alikuwa anaitwa Martin, alishindwa kabisa. Kanisa likapotea na sifa yake yote ikapotea. Ndipo sasa kanisa likawa na serikali ni kitu, ndipo likazaliwa Roman Catholic. Sawa, likazaliwa Roman Catholic. Roman Catholic, naomba mwambie ameshapiga. Roman Catholic ni Rumi iliyoenea. Sawa, ni Rumi fa nini? Iliyoenea kote. Kwa hiyo ikawa sasa popote penye dola ya Rumi, popote penye nini? Dola ya Rumi, kanisa liliwekwa pale. Bwana apewe sifa. Popote ambapo Rumi inatawala, kanisa lilikuwepo, ni sehemu ya serikali. Ni sehemu ya serikali. Kwa dini ya serikali ni Roman Catholic. Kwa hiyo ule Ukristo, jamani, ule Ukristo tuliotoka nao kule kwa mitume. Halo? Halo? Ulikufa mwaka 312 hapo ulizikwa rasmi. Kwa hiyo hakukawa tena, hakuna kunena kwa lugha, hakuna kuhubiri Injili, hakuna tena. Hakuna tena. Na misamaha ya dhambi inapatikana kwa nani? Kwa papa na kwa padri. Kwa hiyo sio mtu anataka kuokoka, unaambiwa anaenda kwa nani? Kwa padri au kwa papa. Anakuombea, ukishaombewa unapewa nini? Cheti. Sawa, cheti. Cheti unakinunua kwa nini? Kwa fedha. Unatoa fedha, unatoa cheti ya wokovu. Kwa hiyo wenye fedha wengi ndio walikuwa wanaitwa waokovu. Wasio na fedha wengi hawakuwa na nini? Na wokovu. Wokovu wa nini? Wa cheti, kwa sababu cheti kilikuwa kinauzwa cha wokovu. Ngapo umenielewa mpaka hapo? Ngapo umeweza kulipata kwanza hapo? Sasa basi, jamani, hapa kulikuwa tena ule ulokole ambao ulikuwa kule nyuma. Umefanya nini? Umefanya nini? Umeisha. Ndio maana ukisoma katika Ufunuo, kanisa la Pergamo linaambiwa lifanye nini? Tubu. Naomba nisome. Ufunuo sura ya 2.
Ufunuo 2:12 Biblia inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika,
Na kwa malaika wa kanisa liloko Pergamo, nisikilize, andika, eh?
haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali
Sikiliza, tukia, tulia. Sura ya Yesu inatokea ana nini? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba muwe serious. Muwe serious.
makali kuwili
Tulia. Sura ya Yesu inaonekana nini hapa?
kama upanga.
Sura ya Yesu inaonekana nini?
Upanga.
Sura ya Yesu inaonekana nini?
Upanga.
Sura ya Yesu inaonekana nini? Maana yake ana hasira. Jamani, mwelewe kitu. Yaani Yesu ametokea kwenye hiyo sura, ana hasira. Nisikize kwa makini. Anatokea kwa kanisa la Pergamo, ana hasira, ana upanga ukatao kuwili. Maana yuko tayari kuchinja. Halo? Kwa nini? Kwa sababu tayari kanisa limekufa. Hapa kanisa limekufa duniani. Hakuna tena kanisa. Mafundisho ya Biblia yameachwa. Tuna vitabu, tumeacha Biblia yenye vitabu 66. Tunaenda kujifunza Biblia yenye vitabu 70 na ngapi? Na mbili. Hapa tunajifunza habari za Makabayo. Bwana apewe sifa. Mithali ya waumini, waamini sio hapo. Mambo ya kina Mama Maria yameingia hapa. Yesu anakuja kwa sura ya upanga ukatao kuwili. Halo? Halo? Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Sasa tuna tatizo kubwa sana kanisa la leo. Wengi Kwenye dini hizo, aidha alikuwa Lutherani, ulikuwa Roman Catholic, ulikuwa Sabato, ulikuwa Muislamu, ulikuwa Moravian, ulikuwa Anglikana. Hizo dini zimetulisha matango mwitu kwa muda wa kutosha. Kwa hiyo leo mchungaji anaposema hivi vitu unaweza toka nikasikia mimi. Bwana apewe sifa. Ukajua mchungaji mbona anasema dini yangu? Yaani umeingia huko Pentekoste lakini mguu mmoja bado uko wapi? Uko Rumi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Sasa ninapokuja kukufundisha iliyo kweli ya Biblia inayotoka kwenye Biblia, hutaki, unataka haya mambo ya Nikea ndio yafundishwe. Hapa hapo kwa Biblia. Hii ni historia nimesoma, ni historia na kufundisha historia yalipoanzia, alafu turudi kwenye Biblia. Biblia inasemaje kuhusu mambo haya? Nimesema kwa mtu ambaye ni kanisa, mtu ambaye nani? Kanisa ambaye ameokoka, eklesia, yaani katiba inayomuongoza inaitwaje? Inaitwaje?
Biblia.
Inaitwaje?
Biblia.
Inaitwaje?
Biblia.
Biblia. Katiba yetu ni Biblia. Biblia ikisema usishike, usishike. Usiguse, usiguse. Ikuje baadaye ikujibu kwa nini nimekwambia usiguse au usishike. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa mwaka wa 300 mpaka mwaka wa 600 duniani kilikuwa kinaitwa kipindi cha giza. Kipindi cha giza.
Cha giza.
Hakuna mtu wote alisimama akapiga hata pambio. Ulikuwa ukisimama kichwa kimeondoka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na kikiondoka hakiondolewi tena na wale wa zamani na wanadini wenzako, kwa sababu tayari una waasi. Na wewe ukiokoka, ukitoka kwenye dini zile ukiokoka unaambiwa unafanya nini?
Umeasi.
Eh?
Umeasi.
Unafanya nini?
Umeasi.
Zamani kule kwetu kijijini mtu akiokoka inapigwa kengele ya msiba. Kengele ya nini? Ya msiba. Wanasema fulani amekufa. Kwa nini? Ameondoka Lutheran. Ameokoka. Kwa nini? Ameondoka Roman. Ameokoka. Inapigwa kengele ya nini?
Na msiba.
Mimi baadaye nilikuja kufasiri nikasema ni kweli, ni kweli kabisa. Ilikuwa halali kupiga kwa sababu nimekufa katika ulimwengu wa dhambi. Haleluya. Nimekufa kwenye ulimwengu wa nini? Ninaishi katika ulimwengu wa nuru. Kwa hiyo ukipiga kengele katika ulimwengu wao nimekufa kweli, haunioni tena. Bwana apewe sifa. Mpaka kesho inaendelea hiyo. Sasa hapa ndipo aliingia mafundisho yafuatayo. Fundisho la Christmas likapigiwa misumari hapa. Fundisho la mabatizo, misamaha ya dhambi, kuungama kwa papa, kuungana kwa padri hapa, kwa sababu dini sasa ilikuwa ni hii, ni hii, ni Roman Catholic peke yake. Ukianzisha kitu cha kwako kingine unaitwa wazushi. Kwa nini wazushi? Ukishaitwa jina wazushi, kinachofuatia ni kuuawa. Halo? Ni nini? Kuuawa. Kwa hiyo wale ambao walipingana na hii mipango hapa waliuawa. Walifanya nini? Waliuawa watu sana hapa kipindi cha giza. Bwana apewe sifa. Mwaka wa 606 tunaingia kipindi cha kanisa la Thiatira. Kipindi cha kanisa la nini?
Pia kila.
Thiatira. Kanisa ambalo liligubikwa na manabii kwa uongo. Sasa baada ya kupita kwenye kipindi sasa cha kanisa cha kwamba sasa kanisa limekufa hapa, huko mbele sasa manabii wa uongo sasa ndio wakapata chati ya kukamata kanisa. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Manabii wa uongo wakalikamata kanisa na mafundisho ya uongo sasa yakaanza kupata msingi mkubwa katika kanisa la Thiatira, katika kanisa la Thiatira ambalo lilianza mwaka 606 mpaka mwaka 1502, mwaka 1520 sasa 1520, 1500 na ngapi? Na 20. Hapa kanisa kipindi hiki kulikuwa kuna mtu anaitwa Columbus. Columba yeye akawa anapambana angalau Arudishe vitu vya mwanzo, lakini alifeli. Columbus alikuwa anapambana arudishe ile Smyrna ya kwanza, lakini hakuwa na nguvu ya kupambana na mfumo. Tayari kanisa limeingia kwenye nini? Mfumo, kwamba mfumo kanisa tayari limeingia linakamatwa na serikali. Kwa mtu yoyote ambaye anaibuka kupingana nalo, serikali ndio inafanya nini? Inamshughulikia. Bwana apewe sifa. Kuna mwaka kanisa Tanzania lilikaa, kulikuwa kuna kura za maoni zipigwe kuhusu katiba mpya, kuhusu katiba mpya. Ikaonekana ile katiba mpya ina matatizo sana, ambayo ilipendekezwa bungeni na Mheshimiwa Chenge. Kulikuwa kuna katiba ambayo ilipendekezwa na nchi ambayo ilikuwa chini ya Jaji nani? Warioba. Wasomaji mtakuwa mnanielewa. Warioba. Lakini ilipofikishwa bungeni, kule bungeni ikabadilishwa, ikatengenezwa na bunge katiba nyingine, nani, aina ya katiba nyingine iliyopendekezwa. Ikaletwa kwa mbele katiba iletwe mitaani ipigiwe nini? Kura. Namshukuru Mungu, kanisa liliunganika lote kwa pamoja, wakaikataa ile nini? Ile katiba. Walipoikataa ile katiba, akaibuka kiongozi mmoja wa kanisa moja, kanisa moja kubwa ambalo lina dola, akaisemea ile katiba, akasema hakuna kwa juu ya watu kupiga kura, watu wapige nini? Kura, wapigie kura. Sawa, alikuwa anaitwa Cardinal Pengo, akapiga kelele kuhusu ile watu wa Kristo walipokaa kusema kwamba tunaikataa hii nini? Hii katiba iliyopendekezwa bungeni. Alipiga akaongea kwenye vyombo vya habari. Haikuchukua siku mbili, akasimama askofu mmoja wa kanisa haya ya Kipentekoste akasema vibaya kuhusu huyu mzee aliyefanya nini? Aliyesema sawa, wanaosoma wanaelewa sana. Aliposema vibaya kwamba huyo alikuwa ameshiba, amevimbiwa, maneno hayo hayo. Kilichofuatia, serikali ikamfuata yule bwana kumkamata. Bwana apewe sifa. Ikamkamata, nakumbuka ilipomkamata akaugua ghafla, akalazwa TMJ. Washirika wote wa kanisa wakawa na shida pale TMJ. Nakumbuka kipindi hicho kwa sababu mchungaji wangu alipata ajali, tulikuwa tuko TMJ. Kwa hiyo tulikutana nao pale TMJ, washirika wote wakilinda kitanda cha mchungaji wao asije kufanya nini? Akadhuriwa. Lakini amelazwa kitandani na amepigwa nini? Pingu. Bwana apewe sifa. Kuna sehemu ambapo kanisa limejifunga na serikali. Kwa hiyo ukisema vibaya juu ya watu ambao wako katika kanisa ambalo liko na serikali, kuna namna yote ambayo serikali inaweza fanya nini? Kwa hapa Columbus hakuweza kufua dafu kwa sababu kanisa lilikuwa limejifunga na nani? Na serikali. Kwa hiyo akafeli. Mwaka 1500 na ngapi? Na 20 akashindwa, akaondoka. Kanisa likaja kanisa linaitwa Sardi. Bwana asifiwe sana. Kanisa la nani?
Sardi.
Sasa Sardi, napokwenda kumaliza, ni kanisa lililokuwa linarudi kutoka kwenye mafundisho ya Papa. Kanisa lilikuwa linarudi kutoka mafundisho potofu. Hapa kanisa linarudi kutoka kwenye mafundisho potofu. Nisikize kwa makini sana. Mwaka 1520 mpaka mwaka 1750 kanisa linarudi kutoka kwa mafundisho ya upapa. Hapa alikuwa amesimama baba mmoja ambaye alikuwa kasisi wa kanisa la Roman Catholic, alikuwa anaitwa Martin Luther. Alikuwa anaitwa Martin Luther. Alisimama akapingana na haya mambo 90 na ngapi? Na tano. Akapingana na haya mambo 90 na ngapi? Na tano. Alipopingana na mambo 95 akafukuzwa kwenye ukasisi. Akaenda kwao ambapo wapi?
Jerumani.
Kule ndipo akahubiri haya. Jamani, msishike haya, msishike haya, msishike haya. Haya ni sio. Watu wakaanzisha imani inayoitwa imani ya Luther. Imani ya Luther. Sio kanisa, imani ya nani? Luther. Kwamba Luther ana imani ambayo iko tofauti na nani? Na mapapa. Mbona yeye anaongea kama vizuri? Ikaitwa imani ya nani? Ya Luther. Hapo ndipo.
Sisi wa kanisa ya Lutheran Church ulianzia Ujerumani. Mambo 95. Kwa Martin Luther tunamwita mwana mapinduzi, maana alisimama kuhakikisha kwamba anapindua kile kitu ambacho kilikuwa kinaabudiwa pale, lakini naye hakufanikiwa kwa sababu ilitumika nguvu kubwa ya kanisa la Kirumi kumlinda na kumtunza na kumficha, lakini mwishoni hakufanikiwa. Akaondoka na kanisa la Rumi likarudisha yale mambo yake tena pale pale, yakaingia kwenye Lutheran. Yale yale aliyokataa yakaja baadaye kufa, yakafanya nini? Yakarudishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo yale 95 aliyokataa yakarudi tena pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ulikuwa ni mwaka wa 1700 na 50.
50.
Sasa mwaka 1750 mpaka mwaka 1906. Halo? 900 na ngapi? Hapa ndipo alipoinuka mtu mmoja anaitwa John Wesley. Huyu alivisoma vitabu vya Biblia, akajiuliza, akasoma kitabu cha Matendo ya Mitume, akasoma Injili ya Yohana, akasoma Injili ya Luka, akasoma Injili ya Mathayo. Bwana apewe sifa. Akavisoma vizuri, akagundua kuna makosa makubwa sana katika kuabudu kwao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka 1700 na ngapi?
Na sita.
Bwana apewe sifa. Akaona kuna makosa makubwa, akasema mimi natafuta Mungu wa kweli, natafuta Mungu wa kweli. Sikiza kwa makini, natafuta Mungu wa kweli. Haya mambo makrismasi madude yote akaona hayafai, akatafuta Mungu kweli. Huyu mtu akaokoka, na bahati nzuri akajaa na Roho Mtakatifu, akajaa na Roho, akaanza ibada za Roho Mtakatifu yeye mwenyewe. Sasa mwaka 1750 akaanza mafundisho sasa ya Kipentekoste upya duniani, kwa upya kabisa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo lilikuwa ni kanisa la Philadelphia, na ukisoma maelezo yake anasema hapo ndipo Wayahudi waliokoka. Halo, hicho kipindi Wayahudi wakaokoka. Ukisoma hapo anasema, nisomee kanisa la Philadelphia mara moja. Hapo kuna kumaliza, sitaki kuchukua muda zaidi.
Biblia inasema,
Wiki ijayo nitaanza kuendelea kitu kinachosoma. Ndio.
na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli,
Ndio. Ndio. Haya ndiyo anenaye yeye aliye, sura ya Yesu imetokea sasa.
mtakatifu,
Anaonekana katika sura gani? Katika sura gani? Yes. Kwa nini anaonekana kwa sura takatifu? Kwa sababu yaliyoko mbele yanaanza kufurahisha. Bwana apewe sifa. Yanaanza kuleta matumaini mapya. Halo?
Amen.
Yanaanza kuonesha sura nyingine. Endelea.
Aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi,
Aliye na ufunguo anamhakikishia Philadelphia, mimi ndio na ufunguo wa Daudi. Endelea.
yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye,
Yeye mwenye kufungua. Come on, ndio.
naye afunga wala hapana afunguaye.
Mwenye mamlaka maana yake. Eh?
Nayajua matendo yako.
Najua matendo yako.
Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa,
Nakupa mlango uliofunguliwa baada ya kuona injili ya kina Wesley. Ndio.
ambapo hapana awezaye kuufunga,
Hakuna awezaye kufunga. Kanisa linarudi kwenye mamlaka yake. Bwana apewe sifa.
kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala
Ndio. Ulitunza neno langu. Niliposema kwamba John Wesley alianza kutafuta nini? Tafuta, kutafuta wapi tumepotea. Kama leo JCC tunapotafuta wapi tumepotea. Bwana apewe sifa. Na John Wesley alitafuta hivyo hivyo, wapi tumepotea? Eh?
wala hukulikana jina langu.
Ndio.
Tazama, nakupa walio wa sinagogi la
Nakupa walio wa sinagogi la nani?
Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi,
La Shetani. Wasemao kwamba ni Wayahudi. Sikiliza kwa makini.
nao
Kuna watu wanasema ni wa Pentekoste leo, lakini ni sinagogi la Shetani.
nao
Tarajia kuwavuna. Haleluya. Sijui umenielewa? Tarajia kuwavuna. Watu ambao wanajiita Wanashika mafundisho ya Baali, wanashika mafundisho ya Wanikolai, wanashika mafundisho ya mapapa. Bwana apewe sifa. Endelea.
Nao sio, bali wasema uongo. Tazama, nitawafanya waje kusujudu mbele ya
Tazama, nitafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako.
miguu yako.
Sikiza nikwambie, ishu ya Mungu haijalishi una PhD kiasi gani, inamaanisha unyenyekevu wako kwa Roho Mtakatifu. Unyenyekevu wako kwa nani? Kwa Roho Mtakatifu. Unyenyekevu wako kwa Roho Mtakatifu na kuamua kuto kukaa kwenye mfumo. Jamani, kuna wenzetu wako huko, yaani hizi sikukuu tunazozifundisha hapa, ukienda kamuulize mwanatheolojia bingwa bingwa Biblia, mwambie nionyeshe wapi tarehe 25 Yesu alizaliwa. Hana majibu, hana majibu, anabakia o a o a o a, hana majibu. Kwa nini? Kwa sababu ameingia kwenye mfumo. Come on, haleluya. Ameingizwa kwenye mfumo. Wewe umezaliwa unaambiwa kuna Christmas. Yesu alizaliwa tarehe 25. Umetembea miaka yako 40 yote, Yesu tarehe 25 alizaliwa, unavalishwa gauni jipya, unakula vizuri, sijui nini na nini na nini, wachanga wanasafiri mpaka Moshi na nini na nini. Tarehe 25 hakuna Yesu kuzaliwa tarehe 25 wala tarehe ngapi. Hayo ni mapokeo ya shetani. Bwana apewe sifa. Ukweli ndio huo. Soma Biblia ikwambie. Biblia inasema mwezi wa sita malaika Gabrieli alituma kwenda wapi? Katika mji nini? Galilaya, kwa bikira nani? Mariamu, mwezi wa sita. Na mwezi wa sita huo ndio Mariamu alipata nini? Piga hesabu yako. Mwezi wa sita wa Kiebrania kwetu ulikuwa ni mwezi wa, sasa hivi ni mwezi wa ngapi? Unakuta ni mwezi wa ngapi? Alafu mzee wao sio anajibu haraka haraka. Mwezi wa sita wa Kiebrania kwetu ni mwezi, tulipiga hesabu juzi hapa. Kama uandike note, unaandika note, tuna kumbukumbu za note. Angalia note tuliandika. Tena tukaweka vizuri hapa. Ni kati ya mwezi wa 8 wa 9 hapo. Kwa sababu mwezi wa kwanza wa Kiebrania kwetu ni mwezi wa tatu. Tatu na ngapi? Na wanne ndio mwezi wa kwanza wa nini? Wa Kiebrania. Kwa hiyo kama mwezi wa sita wa Kiebrania Mariamu Magdalena alipata mimba, ina maana katika kalenda yetu sisi ya Gregory mwezi wa 4 ndio Yesu angezaliwa. Na watu wa kwanza wa mwaka 100 waliresearch wa Misri. Chuo cha Alexandria kilifanya research kikasema Yesu alizaliwa katikati ya Machi na Aprili. Bwana apewe sifa. Lakini mwanatheolojia mmoja alikuwa anaitwa Clement akapishana nao. Akapishana nao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna vitu vingi sana ambavyo watu wanavishika, lakini kwa sababu ya mfumo. Leo hii wewe unaweza kusema Christmas kwa sababu uko JCC na wachungaji wako wote wanatambua kama si kweli. Nenda TAG kaseme Christmas wewe. Nenda EGT kasema Christmas wewe. Nenda Roman Catholic kasema Christmas wewe. Nenda Lutheran kasema Christmas wewe. Na kutengwa unatengwa. Nakwambia kweli, unatengwa na unafukuzwa. Lakini leo kwa sababu tuko huru tunasoma Biblia na kuna wachungaji ambao wanaelewa. Hawako kwenye mfumo, wanakusaidia, lakini bado usaidike. Oh, Mungu akusaidie. Yesu akusaidie. Haleluya.
Amen.
Lakini tutahubiri na tutafundisha nchi nzima. Na bahati nzuri tumepata mawimbi ya redio Bukoba na tumeshaanza kurusha vipindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutarekodi vipindi hapa vinaenda Bukoba. Tutaanza wiki ijayo kurekodi, tunarusha tunapeleka Bukoba, vinaruka vipindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaitafuna Tanzania nzima na tutaeleza kweli kwamba hiki tunaoshikwa sio sahihi na ndio madhara ya dhambi. Hakuna, nimesema mwanzoni, hakuna sikukuu ambayo ina trend ulimwengu mzima kama Christmas. Na ndio watu wanaandaa kabisa na pesa za uzinzi, pesa za kurogea, pesa za pombe. Yaani mtu anaweka kibubu Januari mpaka Desemba ili afanye uovu. Hakuna kitu kibaya kama hiyo sikukuu kuweka sawasawa na kufanyia ibada. Hapo ndipo makosa. Kama ingekuwa sikukuu kama ilivyokuwa Karume, mimi singekuwa na shida nayo. Nisingekuwa na shida, lakini kuifanyia na ibada. Leo ni siku maalum, tunakumbuka miaka hii alizaliwa. My God, my Lord, ni uongo mtupu. Soma Biblia. Ukipata kwenye Biblia, na acha uchungaji. Na acha nini? Na Frank nakuambia na wewe mwanangu, wacha uchungaji.
Tuachie kanisa wachunge waliopata tarehe 25 kwamba Yesu alizaliwa. Nakwambia kweli, nenda na kuruhusu. Kuna walimu wengi wako akina Magembe, wakina kina Bukuku, wakina Munishi, sawa, wako walimu wengi, wakina Katunzi, wafuate, waambie kupe tarehe 25 Desemba Yesu alizaliwa. Wakikupa mimi naacha uchungaji. Naacha uchungaji. Nakwambia naacha nini? Uchungaji. Tatizo wanajua kweli, lakini wako kwenye mfumo. Juzi nilianza kufundisha mfumo kwamba tulipofika mwaka wa 312 mpaka 606 kanisa likaanza kuingia kwenye serikali, likawa linashona nini na serikali. Hata leo hii kanisa bado liko chini ya nini? Linaendeshwa na nini? Na ndio maana hata katiba ukitengeneza katiba chochote tu unaambiwa peleka wapi? Serikali. Katiba yako kasoma na serikali. Waisome katiba yako, hakuna kitu kinachowazungumzia wao, unapitishwa katiba yako. Ikionekana kina kitu kinawazungumzia kama yule rafiki yetu ambaye yule na miaka 3 unafanya nini? Unafungwa. Unafanya nini? Unafungwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu ambacho hakiko sawa kwao. Bwana Yesu apewe sifa. Hakiko sawa nini? Kwao. Sasa hakuna mchungaji ambaye hajui, kuna askofu ambaye hajui. Jamani, hakuna ambaye hajui. Mnaelewa wapendwa? Hakuna ambaye hafanyi nini? Hajui kwamba tarehe 25 mwezi wa ngapi? 12 Yesu hakuzaliwa. Hakuna mchungaji ambaye hajui, wala askofu ambaye hajui, wala mwalimu hajui. Na ukienda chuo cha theolojia, chuo cha nini? Theolojia, hakuna somo la Christmas. Hakuna somo la Christmas. Na kueleza kweli, nenda chuo cha theolojia akasome, mwambie nataka nimekuja hapa kusoma somo la Christmas. Hautalikuta. Halo? Hautalikuta kwenye chuo cha theolojia. Frank, umemaliza mwaka gani? Umegraduate juzi. Umesoma hilo somo mwezi gani? Nani amesoma chuo cha theolojia hapa? Mwingine? Halipo. Mafundisho yote utakuta Roho Mtakatifu, Pasaka, si nini, lakini Christmas halipo. Kwa nini halipo? Kwa nini halipo? Kwa sababu watu wanakuja na hoja kuuliza nimetoka wapi? Kwa hiyo kwenye chuo kutakuwa na mkanganyiko na watu watatoka kwenye system. System haitaki watu wafanye nini? Wachomoke. Bwana apewe sifa. Sasa mimi nauliza kanisa. Nauliza kanisa. Halo? Halo, nyosha mkono juu namna hii. Sasa. Nyinyi si mnasoma Biblia? Nyinyi si mnasoma Biblia? Jamani nauliza watu, si mnasoma Biblia?
Ndio.
Naomba mtu mmoja anipe evidence. Anipe evidence. Tarehe 25 mwezi wa 12 Yesu alizaliwa. Mtu mmoja nampa maiki hapa. Rudisha maiki kwa mtu ambaye. Alafu tujibu kwa maandiko. Ruksa mtu yote kuchangia. Nipe, nipe, nipe tarehe 25 Yesu alizaliwa mtu yote. Nipe. Wote nyinyi wanatheolojia mmejifunza sana Biblia. Nipe Biblia mlango kabisa na yani kuna watu wanasoma Biblia mpaka narudia mara tatu. Nipeni hapa. Nipeni hapa. Nipe. Mzee maswali. Na wewe nipe. Haya. Mwenye swali, mwenye jibu, mwenye jibu. Jibu tarehe 25 Yesu alizaliwa mwezi wa 12. Mike wako.
Kwani mchungaji, Yesu hajazaliwa au hajazaliwa?
Tarehe 25 mwezi wa 12 Yesu alizaliwa. Nipe jibu hapo.
Sasa kama amezaliwa ile tarehe sina labda waliibadilisha wakaja kufanya hiyo tarehe 25.
Tarehe 25 Yesu alizaliwa. Nisomee Biblia.
Sasa tunataka wao tujue kabisa Yesu hajazaliwa au amezaliwa.
Nisomee Biblia. Biblia inasemaje? Turudi kwenye Biblia. Tunasema hapa ni nipe mic, nipe mic. Nipe mic ya majibu.
Inatosha, sina kingine. Nimemaliza. Lakini Yesu amezaliwa.
Yesu alizaliwa. Hakuna mtu anayekataa Yesu alizaliwa.
Yesu amezaliwa
Yesu alizaliwa, lakini sio tarehe.
25.
Sio tarehe.
Sisi hatujui.
Kama mjui, tarehe 25 inakuwa ni siku gani? Mwezi wa 12.
Sisi tunajua Yesu amezaliwa na watu wakaweka hiyo tarehe 25 kila mwaka watu wanafurahia, wanaenda nyumbani kusalimia.
Nisaidie kitu kimoja, nisaidie kitu kimoja.
Unajua ni desturi, kila mwaka watu walikuwa wanakutana.
Ukuwepo kwenye mafundisho tangia mwanzo, Desturi ni mipango ya watu.
Lakini watu wanaenda nyumbani kusalimia, wanafurahi mwaka, wanavuka mwaka mwingine, wanafurahi wamemaliza ule mwaka. Lakini kama mtu ameokota hela yake ameweka akaenda kwa hana kosa.
Mimi nimesema hivi, mimi swali langu.
Na akienda anafurahi na ndugu zake.
Nadhani nimekosea swali. Nimeuliza swali. Mwenye majibu kwamba tarehe 25 mwezi wa 12 Yesu amezaliwa kibibilia, nipe majibu. Ndio swali langu. Eh? Nipe majibu. Mwenye tarehe 25 mwezi wa 12 Yesu amezaliwa, na tunaenda na vimamajusi vinachorwa vinawekwa ibadani na Father Christmas, tunaenda pale na miti tumepamba. Anipe majibu ya Biblia. Anipe majibu ya nini? Ya Biblia. Kuna majibu ya Biblia? Sio story, majibu ya Biblia.
Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya pili inasema kwamba Yesu alipozaliwa mamajusi wa mashariki ya mbali walifika kwa ajili ya kumtazama Yesu, lakini hakuna tarehe ambayo imeandikwa kwamba alizaliwa tarehe 25.
Nipe tarehe.
Biblia inasema hakuna.
Nipe tarehe.